Tumeishuhudia mechi.
Ndio.
Mabao matano katika mchezo huu yanaonyesha umahiri gani au yanaonyesha udhaifu gani?
Yanaonyesha mechi ilikuwa ni very open. Ilikuwa mechi ya wazi sana na ndio maana tumeshuhudia magoli hayo matano yakifungwa katika mchezo wa leo. Mechi open kwa sababu unaangalia kwanza vikosi vilivyoanza kwa upande wa Simba. Simba amecheza na holding moja tu ambaye ni Jonas Mkude, lakini wengine wote ni watu wa kujimwaya mwaya.
Ambaye ni Jonas Mkude. Clatous Chama,
Chama, Deo Kanda, Louis,
Deo Kanda, Louis Nixon, huyu huku pembeni Francis Kahata, John Bocco.
Kahata pamoja na mshambuliaji John Bocco. Lakini vivyo hivyo kwa Azam, ukiacha back four yake, wengine waliangalia kina Sure Boy, wakina Bryson, Rafael, angalia kina Chilunda, wakina Idi Nado, Tegere ambaye amefunga goli. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni open kuanzia tu kwenye vikosi, unaamini kabisa kwamba hii mechi itakuwa ni ya wazi, timu zitacheza kwa kushambuliana. Kwa hiyo hata yale magoli ambayo walikuwa wanafungwa na namna ambavyo Azam waliweza kupata goli mapema kabisa, na nilitegemea hiyo kwa sababu Simba wamechelewa kwenye warm up.
Wamechelewa kufika we.
Yeah, wamechelewa kufika uwanjani, of course, foleni mjini imekuwa kubwa sana.
Nafikiri foleni leo za mjini hapa.
Kwa kuchelewa kwao kufika wakashindwa pia kufanya warm up ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mpaka miili changanye, Azam walikuwa na faida kubwa sana ya kuweza kupata goli la mapema, na ndio maana dakika 5 tu wakapata goli.
Ndio maana wakapigwa bao la mapema.
Lakini baadaye nikaona Azam walikuwa na makosa mengi sana katika safu yao ya ulinzi. Wana changamoto hiyo. Pamoja hata pia Simba wana makosa mengi sana, ndio maana pia idadi ya magoli ukaona ni kubwa sana.
Lakini pia Edgar, nafikiri kwa upande mwingine hali ya hewa ukitazama namna ambavyo hali ya uwanja ilivyokuwa kwa kiasi fulani inawezekana ilichangia baadhi ya makosa kuongezeka. Kwa maana kulikuwa kuna matukio ya wachezaji kuteleza mara kadhaa ilikuwa yakionekana.
Watu kule ni kuteleza.
Kwa hiyo hali hiyo pia ilikuwa inawezekana ikawa imechangia kwa kiasi fulani makosa, hasa makosa ya kiulinzi. Lakini umezungumza hapo changamoto za mapungufu ya kiulinzi kwa timu zote mbili, lakini binafsi kwa Simba naona kama kumekuwa kuna muendelezo pia wa mapungufu yao ya eneo la ulinzi. Pamoja na kwamba ni timu ambayo katika michezo yote inawezekana ikawa inapoingia uwanjani wao kuna asilimia karibu 80 za wao kupata goli karibu katika kila mchezo, lakini kuna changamoto za kiulinzi ambazo huwa zinaonekana. Kwa siku za karibuni ukiangalia Simba ilivyo wanapocheza pamoja Serge Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni katika eneo la ulinzi, mara kadhaa tunashuhudia mapungufu kadhaa ya kiulinzi yakijitokeza. Kwa hiyo hata leo pia hali hiyo iliendelea kujitokeza, na ni dhahiri inawezekana nyakati zimeanza kuwaacha hawa watu wawili, au inawezekana mmoja baina yao, au partnership yao inawezekana pia muda wake ukawa umeisha. Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi ya wazi. Siku zote wapenzi wa mpira wanapenda kuona magoli yanafungwa, na mechi ya Simba na Azam imetupa magoli matano. Kimsingi watu wa mpira walienjoy.
Kulikuwa kuna matukio matatu makubwa ambayo nimeona katika mechi hii. La kwanza, goli la tatu la Kagere, kwangu mimi mpira ulikuwa umetoka, aliyepiga cross.
Kabla ya kupigwa cross.
Bao la utata.
Kwangu kabisa mpira ulikuwa umetoka, na linesman nilishangaa kwa sababu yeye alikuwa karibu sana, alishindwa kuona kama mpira ule ulikuwa umetoka. Kwa namna ambavyo nimetazama kupitia runinga, yes.
Picha za marejeo.
Marudio ya
Marudio ile unaona kabisa ule mpira ulikuwa umetoka, ushavuka ule mstari.
Umetoka.
Lakini
au laini alikuwa yuko mbali zaidi na eneo la tukio.
alikuwa karibu, alikuwa karibu sana.
Alikuwa karibu, ukiangalia kwa picha zinamuonyesha alikuwa karibu kabisa.
Alikuwa karibu sana. Alikuwa na uwezo akauona vizuri kabisa.
Sasa
Labda umakini wake, kwa maana concentration yake haikuwa katika movement ya lile goli. Lakini pia goli ambalo alifunga Azam ambalo likataliwa, it was a clear offside.
Yeah. Yeah, ilikuwa
Baada ya marudio imeonekana.
Yes, very clear offside.
Yeah, kwa sababu ilikuwa wakati shuti ya kwanza inapigwa, mchezaji aliyekuja kufanya finishing ya kufunga goli baadaye alikuwa tayari yeye yuko kwenye eneo la kuotea.
Kwenye offside position.
Kwa hiyo lile shuti lingeenda moja kwa moja nyavuni, si clear goal.
Ilikuwa ni goli kwa sababu yule hakuhusika na kitu yoyote, kama shuti la kwanza lililopigwa.
Kwa hiyo aliyekwenda kufunga rebounds alikuwa tayari kwenye offside position kabla hajafunga, si ndio?
Kabla mpira haujaenda kwake yeye, kwa maana kabla ile rebound haijarudi, yeye alikuwa yuko kwenye offside position.
Yeye alikuwa tayari kwenye offside position.
Kwa hiyo kwa namna yote ilikuwa ni clear offside.